Kufuatia uteuzi wa viongozi wa juu uliofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hivi majuzi, basi katika uteuzi ule ndugu Tixon Nzunda aliteuliwa kuwa Katibu Mkuu Mifugo, nafasi ambayo imeachwa wazi, ilikuwa ikikaimiwa kwa muda wa kipindi cha miezi kadhaa tangu alivyoondoka Profesa Elisante Ole Gabriel. Kwa hiyo leo hii tumebahatika asubuhi hii kumpokea na kumkaribisha hapa wizarani.
Kwa hiyo naomba nichukue fursa hii kwanza kukushukuru wewe mwenyewe na timu yako ya management kwa kuandaa mapokezi makubwa ambayo sikuyategemea. Nawashukuru sana na hongereni. Naomba niwahakikishie jambo moja. Kwanza, muwe na amani. Lakini jambo la pili, tufanye kazi. Na tufanye kazi kwa kuzingatia mambo matatu tu. Na kwanza tuzingatie weredi, professionalism. Na watu weredi mara nyingi wanaheshimu taaluma zao na wanaheshimu misingi ya taaluma, na wakati wote wanakuwa wa kweli, kwa sababu hawakubahatika wala hawabahatishi, ni kwa sababu wao ni wanataaluma. Jambo la pili, naomba niwaombe mfanye kazi, tuendelee kushirikiana kufanya kazi kwa misingi ya uadilifu, integrity. Tufanye kazi kwa kuzingatia misingi ya uadilifu, kwa maana ya kwamba tufanye kazi kwa kuzingatia sera, sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Na jambo la tatu, tufanye kazi kwa misingi ya uwajibikaji, accountability and responsiveness to the public is also key. Sisi wote hapa tuliopo ni kwa ajili ya ustawi wa watu, wa wananchi wa Tanzania. Na la mwisho, kwa sababu naamini nitapata fursa, tufanye kazi kama timu, teamwork, kwa sababu mahali ambapo watu wanafanya kazi kwa timu, naamini kunakuwa udhaifu wa mwingine unamalizwa na strength ya mwingine na uimara wa mwingine, na uimara wako usaidie kucomplement na kusupplement effort ya mwenzio ambao naamini ni dhaifu. Na la mwisho, tusifanye kazi kwa kutegeana kwamba ngoja nimzamishe yule, kwa sababu kila mmoja hapa hata kama ni mdogo kiasi gani ana nafasi muhimu katika kuwezesha mafanikio ya taasisi.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunakushukuru sana wewe, na lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea wewe hapa. Imani yetu ni kwamba utatusaidia kuhakikisha tunasogeza mbele gurudumu la maendeleo sawa na matakwa ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi na mipango tuliyojiwekea kwa maana ya dira yetu ya maendeleo.
Nipende tu kushukuru pia viongozi kwa sababu wako mawaziri, KM Uvuvi, kwa jinsi ambavyo nimeweza kupata ushirikiano mkubwa na maelekezo mengi tumefanya wote kwa pamoja. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo mimi mwenyewe katika maisha yangu sikulitarajia. Na niseme tu kwamba wakati anahama Profesa Elisante Gabriel niliona kama mimi nitakaimu siku mbili tatu. Ni kila siku nilikuwa nafikiria naangalia kwamba pengine leo KM kateuliwa, hamna. KM kateuliwa, hamna. Kwa hiyo imenichukua muda kidogo kujua hivi kumbe sasa naweza nikaendelea endelea.